Kisiwani Pemba katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo leo imefikia tamati katika dimba la Gombani pale Pemba kwa mchezo kati ya waliokuwa mabingwa watetezi mara mbili mfululizo, timu ya matajiri wa Azam waliokishuka dimbani kuchuana na wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 zimemalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo huo kwa mabao ya la ushindi likifungwa na nyota wao Obrey Chirwa, ambapo mapema kabisa kabla ya Obrey Chirwa walitangulia Azam kupata bao likifungwa mapema na Mudathir Yahya, na baadaye Yusuf Mlipili akachomoa bao hilo, na dakika ya 70 na ushei hivi Obrey Chirwa akamaliza shughuli katika dimba la Gombani katika mchezo ulioshuhudiwa na Balozi Ali Idi ambaye ni makamu wa pili wa rais. Tukukumbushe mambo yalikuweje pale Zanzibar, bao la ushindi la Azam likifungwa na Obrey Chirwa na shuhuda alikuwa ni Jesse John.
Wadada kwake Singano, Singano aingiza tena kule kwake Wadada, anakwenda Wadada, hatari yule. Obrey Chirwa. Sasa imekuwa zamu yangu sasa. Obrey Chirwa dakika ya 27 anaruka juu anagonga mpira kichwa kwa kwenda na kimia. Kukosekana kwa umakini katika defense ya timu ya Simba unawagharimu kwa mara nyingine tena. Unakuwa na mpira kwa ndani ya kimia, bao la pili kwa timu ya Azam. Bao ni 2-1, Simba wana bao moja, Azam wana mabao mawili. Walianza mpira haraka haraka pale vijana wa timu ya Azam. Grey Morris alipandisha mpira ule pale ule kwake ni cross Wadada. Simba koma zubazuba, Wadada akaingiza cross ile pale ile. Inamkuta Obrey Chirwa anaruka free header, anaonyesha mpira ndani ya kimia, bao la pili.
Naam, ndio mambo yalivyokuwa, Obrey Chirwa akipachika bao la pili kwa upande wa Azam na Azam kufanikiwa kubeba kombe hilo moja kwa moja ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Na Azam kwa ushindi huo wamebeba kombe hilo pamoja na medali za dhahabu na kitita cha fedha shilingi milioni 15, wakati Simba ambao wamemaliza katika nafasi ya pili wakiambulia shilingi milioni 10 na medali zao za fedha katika mchezo huo wa fainali ambao TBC tangu siku ya kwanza hadi katika mchezo wa fainali leo ilikuwa ikikupa uhondo kutoka pale Zanzibar kuanzia kisiwani Unguja hadi pale kisiwani Pemba. Mara baada ya mchezo huo, nahodha wa timu ya Simba Haruna Niyonzima alizungumzia juu ya mchezo wenyewe na ugumu alionao kama wachezaji, wakitambua kwamba walikuwa na michezo mfululizo hapa siku baada ya siku. Wanakuambia wenyewe Simba yao ni ya jana, leo na hata kesho na juzi pia, ndio tambo zao wakitamba. Akazungumzia mchezo wenyewe Haruna akizima na Fadhili Niyonzima.
Mungu. Siwezi kusema kwamba nimefurahi, lakini ni mchezo. Kama ulivyosema, ili kombe tulikuwa tukihitaji sana na tulikuwa pia tunataka kufanya historia ambayo haijatokea, umeona? Lakini kwa sababu mpira ni matokeo matatu tumekubali. Ya kupoteza ni jambo moja na kuongezeka ni jambo lingine. So mimi naamini tumewasaidia kiwango kikubwa, isipokuwa matokeo ni matokeo. Na naamini tungekuwa labda hata kama tungekuwa wachezaji wote, kama Mwenyezi Mungu alipanga tufunge tungefungwa. Lakini kikubwa tumefight, wameweza kufunga goli tukachomoa, wakapata goli la pili. So ni mchezo na mimi nawapongeza kwa sababu tumecheza mchezo mzuri na mwisho wa siku lazima apatikane mshindi. Kwanza niwapongeze kwa kujitokeza, na pia siwezi kusema nawaomba radhi kwa sababu ni matokeo, isipokuwa sisi wenyewe hatujapenda kupoteza mchezo wa leo, ila hii imebaki ni historia. Kitu ambacho tunaangalia ni michezo ambayo iko mbele, na mimi naamini kikosi chetu ni kizuri, isipokuwa mechi ambazo ziko mbele nazo ni ngumu zaidi, lakini tuna siku za kujiandaa, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia malengo yetu.
Inshallah, Haruna Niyonzima nahodha wa Simba dimbani leo anakuambia hata kama wangekuwa wamekamilika, msikilizaji, maana kikosi cha Simba kiligawanywa, hata kocha mwenyewe hakwenda kule Pemba katika mchezo wa fainali leo. Hata kama wangekuwa wamekamilika, kama Mwenyezi Mungu hakupanga isingekuwa. Lakini nahodha wa timu ya Azam alizungumza pia, huyo ni Aggrey Morris Ambrose, akazungumzia juu ya ushindi wao kama Azam ambao wamebeba taji mara tatu mfululizo.
Mimi nadhani ni umoja tu ulikuwepo katika timu na malengo yaliokuwa tumejipangia.
Sababu sisi kama si Azamu, sisi tunahakikisha kila mashindano yanayokuja tunataka tufanye vizuri. Tunamshukuru Mungu tumeweza kutetea taji letu. Kwanza kwangu mwenyewe najisikia furaha kama ni mchezaji katika mafanikio japo madogo ya Azamu ya muda wote aliokuwepo mimi nimeshiriki. Kwangu mimi ni furaha na historia kwangu. Na pili nasema ni furaha kwa timu nzima kutetea taji hili. Nadhani siri ni umoja tuliokuwepo katika timu, viongozi, benchi la ufundi kwa ujumla, ndio tumeweza kufanikisha hili.
Naam, nahodha Agrey Morris akiwa na furaha kwa kweli, anazungumza huku anacheka mwenyewe. Azam wakibeba ndoo ya kombe la Mapinduzi na kitita cha shilingi milioni 15, Simba washindi wa pili shilingi milioni ya wanawake ligi ya wanawake, ligi soka Tanzania bara kwa upande wa kinadada ama wanawake, ambayo imeendelea kurindima hii leo kwa kuchezwa michezo kadhaa. Na michezo iliyochezwa leo wengi walikuwa wanamulika hasa mchezo kati ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Lakini kabla ya kutajia matokeo ya mchezo huo, Mapinduzi Queens wakiwa pale uwanja wa Sabasaba wamekwenda suluhu, wamebanwa na Evergreen Queens mabao ikiwa ni 0-0. Alliance Girls wakinyukwa na JKT Queens mabao 3-1 katika dimba la Nyamagana. Panama FC ikikandika Tanzanite bao 1-0 pale uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta, na Sisters FC ya Kigoma ikaishindilia timu ya Mash Queens ya Mwanza mabao 4-1, ngoma ikipigwa katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Shughuli pevu ni katika uwanja wa Karume hapa Dar es Salaam, ambapo Yanga Princess ilishuka dimbani. Hiyo ni Yanga ya wadada hiyo, ikikipiga dhidi ya Simba Queens ambayo Simba ya wadada. Ngoma imeisha vipi? Imeisha kwa Simba Queens kuinyuka timu ya Yanga Princess mabao 7-0. Leo ni historia nyingine inaandikwa, maana wanakuambia Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. 7-0 wamepigwa Yanga Princess. Amina Ramadhani alifunga bao moja na Mwanahamisi Omari alipiga mabao 4, Flora Kayanda alijifunga bao moja na Amina Ali akifunga la mwisho dakika ya 54. Mwanahamisi Omari ama Gaucho ambaye ni nahodha wa Simba leo ameingia katika rekodi mpya kwa kufikia rekodi ya King Abdullah Kibadeni Mputa ambaye aliwahi kuifunga Yanga hat-trick, lakini yeye aliifunga Yanga ya wanaume. Sasa Mwanahamisi ameweka rekodi ya kuifunga Yanga hat-trick ikiwa ni Yanga ya wanawake. Rekodi zinawekwa ili zivunjwe na zinafikiwa na kupitwa pia katika ligi hiyo ya kandanda ya wanawake ya Tanzania Bara. Dhapma makubwa leo Yanga wakishushiwa. Kwa ushindi huo wa leo, Simba wamerejea katika nafasi ya pili wakiwa na alama 13 baada ya ushindi wa leo, licha ya kuwa michezo sawa wako na JKT Queens ambao wenyewe wanaongoza ligi sasa wakiwa na alama 15 baada ya leo kuwafunga Alliance mabao 3-1, ngoma ikipigwa pale Nyamagana, wana alama 15. Mlandizi Queens ni watatu wakiwa alama sawa na Simba, lakini tofauti ni mabao ya kufunga na ya kufungwa wakipishana mabao mawili, wakati Panama Queens wapo nafasi ya 4 wakiwa na alama 12. Sisters FC ya Kigoma na watazama hapa ni watano wakiwa na alama 10. Alliance baada ya kupigwa leo wapo nafasi ya 6 wakiwa na alama 7. Yanga Princess baada ya kipigo wako nafasi ile ile ya 7 wakiwa na alama zao 6, na wana deni kubwa la mabao, wanadaiwa mabao 10, yani wana hasi 10 baada ya leo kupigwa 7 mtungi. Mash Academy wana alama 5 hapo katika nafasi ya 8. Evergreen Queens wana alama 2 wapo katika nafasi ya 9. Mapinduzi Queens alama 2 pia wapo nafasi ya 10. Tanzanite alama 0 wapo nafasi ya 11, na Mkia wanashikiliwa na Baobab Queens ambao pia wana alama 0 wapo nafasi ya 12. Tofauti yao na Tanzanite hawachekani, wote ni alama 0, lakini tofauti yao ni mabao. Huyu Baobab anakamata Mkia ana tofauti ya hasi 22, amefunga mabao mengi mno kuliko mabao aliyofunga. Wakati Tanzanite ana tofauti ya hasi 12. Hiyo ndio tofauti ya timu hizi zote mbili katika ligi ya wanawake ya Tanzania Bara ambayo leo imeshika kasi katika viwanja mbalimbali. Tugeukia ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, msikilizaji, ambao na yenyewe pia imeendelea kurindima leo kwa kupigwa michezo miwili. Mchezo mmoja kati ya Mbeya City dhidi ya Mtibwa Sugar umeshindwa kuchezwa kutokana na uwanja wa Sokoine pale Mbeya kujaa maji, na hivyo mchezo huo umeahirishwa hadi hapo kesho. Timu ya Biashara yenyewe imezinduka baada ya kuinyuka Coastal Union mabao 3-2 katika mchezo mkali uliofanyika pale mkoani Mara katika mji wa Musoma. Biashara kwa ushindi huo wamefikisha alama 17 wakiwa nafasi ya 18 na kuzidi kujinasua katika mkia wa ligi hiyo, ukiwa ni mchezo wa tatu kwa kocha wao Amri Saidi ambaye mchezo wa kwanza alishinda, wa pili akaenda sare, wa tatu ameshinda. Katika michezo mitatu amechukua alama 7 na kuzidi kuikimbiza timu ya Biashara ambayo leo amenyuka Coastal Union. Baada ya kipigo Coastal wamebaki katika nafasi yao ya 8 wakiwa na alama 25. Pale Mwanza Mbao wakicheza dhidi ya timu ya Stand United imepata ushindi wa mabao 2-1 na kufikisha alama 30, hivyo wapo katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi, huko Singida wakibaki katika nafasi ya 24 na nafasi ya 10 kwa mradhi na alama zao 24.